Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Habari ya kwako? Samahani sana. Unajua sisi vijana tumekuwa na usumbufu sana, lakini inafikia mahali kwamba mtu unapaswa kuweza kusikiliza kijana mwenzako. Mimi kwa jina naitwa Ostaz Juma, hilo mimi ndio jina langu. Naitwa nani?
Dynasty.
Naitwa Dynasty. Dynasty, I say. Una jina zuri sana. Yaani kati ya majina ambayo wazazi wako walikupatia jina ambalo limebarikiwa sana. Unafanya kazi gani? Nesi. Samahani kwa maswali. Unajua vitu vingine hivi mtu ukiwa mkarimu na ukiwa umejaliwa hekima na busara inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi naitwa Ustaz Juma, ni mfanyabiashara. Huwa mimi mara nyingi nafanya biashara. Biashara zangu mara nyingi huwa nafanya biashara za kujiajiri mwenyewe. Na kwa hiyo almaarufu, sema almaarufu, naitwa Ustaz Juma, ndio jina langu. Nisikuchoshe sana lakini ila kama kuna mahala popote ambapo nimekukwaza, nikiwa kama binadamu mwenzako, unapaswa kuweza kunisamehe. Sio siri, nimetembea sana, kila mahala ambapo ninapotembea sijapata nafasi ya kuweza kuona. Ni mara ya kwanza napata nafasi ya kuona mwanamke mzuri kama wewe, ambaye mwenye kufanana na vile ambavyo mimi nahitaji. Dennis, wewe ni mwanamke wa pekee sana ambaye nilitamani kuweza kukupatia ni mzuri kama wewe. Nakupenda sana.
Habari yako? Ramadhani, sina kusalimia. Ramadhani, sasa mbona kama umenuna umekasirika, mbona lakini uko hivyo? We Ramadhani, basi niangalie.
Ni shari. Mbona unaanza shari kama jina lako? Kuja nimekuja. Laiti kama ningekuwa sijakuja ningekuwa nimekuvunjia heshima. Na ungeona kabisa nimekukosea. Lakini nimekuja bado tu unaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Okay, fine. Umesema nikutazame, nakutazama.
Lakini pia naweza nikakutazama na kuona sema tena, mbona unaniangalia sana?
Ndio unaniangalia sana na nikuangalia ni macho.
Sasa lipi jema ambalo nilifanya Minshali labda likawa jema kwako?
Aya, basi ngoja niongee nilichokuitia, sawa? Ramadhani, najua vimetokea vitu vingi, mambo mengi, lakini sitaki kurudisha mambo ya nyuma yaliyopita. Kikubwa kwamba hata nifanyeje ndio ishakuwa kama mtoto Asia yupo na ataendelea kuwepo hata iweje. Mwisho wa siku nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako Ramadhani, kwa sababu kila ninavyojitahidi labda nikusahau, lakini moyo unakataa, kwa sababu Ramadhani nakupenda sana.
Yaani nilichokuwa namaanisha, moyo wangu umetokea sana kukupenda wewe. Sina maana mbaya, lakini maana yangu ni nzuri tu, nilikuwa nahitaji ni uwe mke wangu. Unajua kuna kunguni ambao wapo wananisumbua sumbua. Sasa ingewezekana wewe ukiwa mke wangu itakuwa ni vizuri sana.
Unanipenda, unanitamani.
Hapana. Hapana. Mi huwa Mr. Manengi. Alafu mimi ni shehe mmoja ni mkubwa sana. Hebu niangalie jinsi nilivyo. Mimi ni mtu wa Mungu pia. Kwa hiyo mimi kwangu mara nyingi kutamani huwa hakunaga nafasi. Mimi huwa nakupenda. Naweza kuwa napenda.
Una uhakika na hicho unachokiongea kinatoka ndani ya moyo au kinatoka mdomoni tu?
Mimi na uhakika nacho kwa sababu pale nyumbani kwangu pale kuna wale kunguni wale. Aidha wewe ungekuwa umenipatia nafasi, ingekuwa ni vizuri sana. Najua tu siku tu akikuona wale nafsi zao zitaumia sana.
Basi sawa, mimi nimekubalia.
Aya. Aisee, Allah, nimejisikia faraja sana. Kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana. Unajua sitaki nikupotezee muda. Mimi na imani utakuja kuona. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo
Ah,
shusha hilo bonde pale kidogo.
uko pale kwa mbele. Sawa sawa. Basi mimi nimefurahi sana. Na nilikuwa natamani mtoto. Basi sawa, hamna shida.
Haya, bye.
Awasalimie basi, tutaonana eh? Kama kutakuwa na kitu chochote tutajulishana eh? Kwa kuwa umeniambia unakaa pale, basi mimi nitafanya juu chini ili niweze kuja pale.
Karibu.
Asante.
Haya, bye. Nakupenda Ramadhani. Hayo yote yaliyotokea tuyafanye tu yamepita. Nashindwa sana kujizuia moyo wangu Ramadhani kwako. Hisia nilizonazo kwako ni kubwa.
Minshali. Kikweli nimejisikia faraja sana kwa haya maneno yako matatu ya mwisho. Yamefanya kuubadili muhimili wa moyo wangu jinsi unavyokuwa unagonga.
Sikutegemea kama utaniambia maneno mazuri kiasi hicho. Mishali, kiukweli sikutegemea kama unaweza kuongea maneno hayo, maana nilijua tu ujio wangu siku ya leo ni mimi na wewe kutokuonana tena, kutokuelewana tena, na hata kama tukikutana mabarabarani tusisalimiane tena. Sasa imekuwa vice versa, tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Mishali, nakupenda sana,
Kweli Ramadhani, nakupenda pia.
nakupenda tofauti na watu wanavyofikiria, na ndio maana wanajaribu kutugombanisha mimi na wewe ili mradi tu tuhitilafiane, lakini mimi nina mapenzi ya dhati sana kwako. Laiti kama kungekuwa kuna uwezekano wa mimi kujichana, ningejichana tu kwa ajili yako, ili damu zangu zitoke, watu waamini jinsi gani ninavyokupenda.
Nakupenda pia Ramadhani.
Binti, sisi tumekuita hapa. Najua ni binti ambaye ni mtulivu, mnyenyekevu, msikivu pia. Sisi kwa hilo hapo tumeona tu hatuna sababu yoyote ya kukwambia hivi. Tunataka tupeleke posa nyumbani kwenu.
Je, binti uko tayari mwanangu?
Baba na mama, nipo tayari. Isitoshe nampenda sana Daniel.
Nashukuru mwanangu.
Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana baba mama.
Sisi
Usicheleweshe.
hatutakaweza jambo hili. Haya, tumefurahi.
Nimefurahi pia, nashukuru kwa kuja.
Ni kweli tumefurahi.
Kuwa uhuru mama, kwenye familia hii kuwa uhuru kabisa. Sawa mama binti yangu.
Asante sana mama.
Mama mko ndo nakupenda hatari.
Nakupenda pia mama.
Haya, karibu.
Asante.
Unasemaje baba Tony?
Ni kweli binti mzuri, mnyenyekevu, mpole, ana hofu ya Mungu kama jinsi ulivyo wewe mke wangu.
Ana hofu ya Mungu.
Oh, sikia shemeji nikwambie. Mimi nimekuita hapa, mimi nataka hela. Yaani unipe hela.
Mudi umeanza. Sina hela. Kakako kaja ile pale karudi. Wiki iko nyumbani kwa mimi nikupe hela shemeji. Wewe sio kazi juma hoja kulipa.
Jimu amechelewesha kutoa mishahara, ndio maana nimekufuata wewe, naomba hela. Yaani sio nigee, naomba hela.
Sina hela. Sina hela. Shika mua.
Menya nishike mwana umenya nini?
Shika bwana siku mwenyewe kama hutaki kusema. Shika.
Kwa hiyo hela unanipa unipe?
Mudi sina hela.
Hela utatoa utoi hiyo?
Sina hela.
Wewe umenisahau eh? Eh? Nakuuliza umenisahau?
Nini? Sina hela. Mudi sina hela. Hela zangu si ulinibia ndani. Si ulinibia wewe.
Ah, wewe umenisahau wewe. Si ndio?
Nini?
Umenisahau?
Nini?
Nitakuchukua nikupeleke tena kule, umesahau?
Nipeleke, nipeleke hata siogopi.
Uogopi eh?
Siogopi ndio. Kwa hiyo lile jitu lako la kunikaribisha hapa, siogopi.
Ah.
Peleke.
Sasa subiria.
Vipi ndugu zangu, mbona nasikia makelele kelele, nikupeleke sikupeleki, sijui na nini, vipi?
Hamna ama. Baba kwa mdogo. Eti hapa mimi nataka nimpe vijihela, hataki. Kakataa.
Sielewi.
Nakwambia hivi. Yaani mama hapa. Baba kwa mdogo huyu. Nataka nimpe vijisenti, hataki. Kwa hiyo hivyo nitakupa baadaye kwa nyama. Usiku tunakula mboga. Sawa mwanangu?
Sijakataa kama tutakula nyama, utanunua nyama tutakula. Ninachozungumzia mimi mpaka nimeuliza hivyo, neno nikupeleke sikupeleki, yaani kupeleka sikupeleki, umpeleke ndani akachukue pesa, mumpeleke benki mkachukue pesa, yaani hiyo neno kupeleka hiyo.
Kupeleka.
Yaani namaanisha hivi. Huyu tuende naye ndani kule nikachukua hela nimpe. Ndio maana yangu. Unasikia hivi, nikupeleke. Hela ziko ndani.
Mdogo, ni maneno ya kweli haya?
Ah, kweli Ramadhani, ina maana huamini
Sawa.
Sasa Ramadhani alipokataa mwanangu, jioni tunaenda kitu kikoko.
eh?
Upo?
Hamna shida.
Eh.
Sawa. Na
Sawa.
Ramadhani.
huu mwao ni wa kwangu mimi.
Si uchukue hapo chini Ramadhani.
Nyie mnakula huko bwana.
Lama! Come on.
Na hiyo juisi wapeleka wapi?
Juisi wewe, bua wewe.
Uje uwalishe bure.
So. Sasa kwa mkubwa bado unataka kudeka, unadeka nini?
Ila alichokwambia
Nini na wewe?
nakwambia kabisa. Hicho nilichokwambia kaa nacho.
Kitu nipishe.
Sasa endelea kubisha hivi hivi. Afu angalia kitakachokuja kutokea.
Kwenda huko. Kitu gani? Wafikiri naogopa mvuta bangi wenzio yule. Sisi muogope.
Ah. Sawa. Wewe nengeneka tu simuogopi.
Simuogope shaka mbele.
Eh.
Unaona kunipeleka nipeleke. Hata sasa hivi.
Bwana Yakobo, mimi nimekuita. Unajua wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Sisi hapa tunataka tuingie katika familia ya Matayo.
Ah. Ulipokuwa umeanza nikajua labda unaumwa.
Hapana.
Le.
Kwa hiyo sisi tunataka tuunganishe familia zetu hizi mbili, kati ya familia yetu sisi hapa ya Zakaria na familia ya Matayo. Na moja kwa moja atakayeenda kutuunganisha ni Juliana na mwanangu Daniel.
Ah, yes.
Sasa mimi nilikuwa naomba tunisaidie kitu kimoja. Unajua ni kigeni kwako, lakini kulingana na jinsi ulivyo pale, ukaribu uliokuwa nao pale, nilikuwa naomba nikukabidhi posa nifikishie kwa Bwana Matayo.
Sasa bwana, mimi kwanza useme mgeni kwa sababu mimi ni mtaalamu kwa masuala haya tu ya utoaji wa posa sio nini?
Eh?
Ni fundi.
Wewe
Ah, limeisha hilo.
basi sidhani kama kuna ugumu tena. Najua Bwana Zakayo, wewe yule una mudu yule. Bwana Matayo wewe una mudu vizuri sana.
Hiyo furaha ulionao mpaka nashangaa nachanganya na majina. Jacob bwana. Sasa ni hivi.
Naam.
Mimi nafikiri sehemu hili swala hili limefika sehemu yake.
Naam.
Hili mimi nitasimama nalo kidete, yani kuhakikisha linakamilika. Tena leo leo. Sawa?
Ina maana ni kwa uzoefu uliokuwa nao.
Huu ni uzoefu niliokuwa nao na mimi nakwambia vijana wa mjini wanasemaje? Asubuhi tu. Ah, ili asubuhi tu. Upesi.
Basi sidhani kama kuna ugumu tena. Mimi najua hakuna kitakachoharibika.
Vijana wa mjini siku hizi wanakuambia asubuhi tu.
Nisubiri kwanza.
Ah, sawa. Aise. Sasa mimi hili hapa naomba upite hivi kwanza. Wewe pita hivi nikwambie. Sasa mimi nisiuweke. Yaani hapa sasa hizi ni kwenda kukamilisha leo leo.
Ni leo leo.
Cha kufanya hapa tu kuna kisuali, okay, kisuali ni hiki hapa. Kuna t-shirt chake cha hiki hapa. Ambayo inakuwa kama suti. Mimi naenda. Limeisha hili.
Mimi na kuamini na nakutegemea.
Hili limeisha. Au unataka nivae suruali hiyo?
Vyovyote utakavyofanya. Lakini mimi naamini kabisa.
Utavaa hii kwanza. Hii blue, Bichi bichi. Ah, bwana, kweli.
Haya.
Si mzigo upo lakini.
Umesahau simu bwana wewe.
Ushenga huu. Haya, bye. Ushenga huu.
Kweli kicheko. Unajua dakika moja tu kamaliza.
Baba mchungaji, habari ya uzima tena?
Mungu ni mwema.
Ya, mimi nashukuru. Nilijua nitafika nitakuta ushaondoka, kumbe hapana.
Hapana, sijaondoka, bado nipo.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sasa baba mchungaji, kwa haraka mimi nina shida.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unavyofahamu, jana nilikuja kwa ajili ya kuleta barua kwa ajili ya posa.
Ndio, ndio.
Ndio, ila baada ya kutoka tu nikawa nimeitwa na Zakaria.
Zakaria huyu mzee wa kanisa?
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Zakaria akaniambia alikuwa ameniomba nilete posa kwa ajili ya Danieli. Sasa posa hiyo ndio hiyo hapa nimekuja nayo kwa ajili ya Danieli. Ingawa nafahamu posa niliyoleta jana imekubaliwa, Nimeleta hii kwa nia ya kuondoa tu lawama.
Sasa jana umeleta barua ya posa na leo ulete barua ya posa.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri linawezekana hili?
Ndio maana baba mchungaji nimesema nimeleta kwa kuondoa lawama kutoka kwao, ili hata kama imekataliwa huku niwarudishie jibu ya kwamba imekataliwa kuliko ku.
Kwa kweli, yaani warudishie jibu kwamba imekataliwa. Siwezi kupokea kwa sababu tu jana umeleta barua, halijaisha hilo la jana, leo tena unaleta barua nyingine. Haiwezekani.
Amen. Sasa hivi baba mchungaji, pesa kwenye barua hiyo inarudi?
Ndio. Pesa ya kwenye barua irudi.
Basi tufungue tutoe pesa tuwapelekee barua yao.
Eh? Hapana.
Sasa tunarudishaje pesa yao?
La kimsingi ni kwamba mimi sipokei hiyo barua.
Mimi nimekuelewa vizuri, kwa sababu upokee barua, tufungue tutoe pesa tuwarudishie barua.
Mimi la kimsingi hiyo barua siwezi kuipokea. Sasa wanatoa toa.
Mimi nafikiri tungeshirikiana tuitoe pamoja, tugawane kilichopo. Najua majukumu yetu haya uchungaji, kuna muda mwingine bwana hali inakuwa ni tete.
Mimi niseme kitu kimoja.
Amen.
Kwa sababu barua umepewa wewe, fanya unavyoweza.
Basi mimi natoa hapa hapa. Natoa na kupatia shilingi 10,000 na wewe.
Hapana.
Hautaki wewe?
Hapana.
Wewe mchungaji, basi ngoja mimi kama wewe hutaki mimi naitoa.
Kwa utukufu wa Mungu. Sawa?
Mimi natoa basi hapa hapa.
Na mchungaji, mbona na hilo swala uko kimya?
Swala ndoa.
Eh,
Mimi labda niseme tu ukweli, kuna mambo nayaweka sawa kwa sasa.
ndio.
Yatakapokuwa vizuri, kila jambo itakuwa sawa.
Maana naona uko kimya, halafu hapo sasa najihisi kabisa nina mimba.
What? Una pregnant?
Ndiyo, nina mimba.
Sasa sikiliza. Cha kufanya, mimi nategemea sana sadaka na michango ya waumini pale kanisani.
Kwa hiyo tunafanya.
Sasa ukiwa na mimba saa hizi ni viashiria kwamba mimi nitafukuzwa pale kanisani mama, na nitashindwa kukuoa kwa sababu nategemea michango yao.
Kwa hiyo tunafanya.
Mimi naomba hiyo mimba tuichomoe.
Tunaitwaje?
Namna ya kuitoa niachie mimi. Mimi nitakupitishia vidonge baadaye, utameza tu, natoka dakika mbili tu nyingi. Sawa?
Naogopa.
Unaogopa nini? Yaani uko na mchungaji, ni nafasi ya wewe sasa kujimwambafai. Sawa? Unajua mtoto atakuwa sio baraka, kitu cha kwanza. Sawa? Kwa hiyo ni bora tukasubiri tukaoana kwa ndoa takatifu, tukazaa watoto ni majina mazuri, tukawapa majina Neema, Baraka, Happiness, umeona? Umenielewa vizuri?
Sawa, kwa hiyo lini?
Leo jioni sio swala la kusubiri tena. Ni leo leo jioni.
Haya, sawa.
Mimi nakupenda, sawa?
Nakupenda pia.
Ya, tuko pamoja. Basi tuendelee na stori zetu za kawaida.
No. Poa.
Umekula lakini?
Sijala.
Kwa nini hujala sasa? Yaani uko na mchungaji unashindwa kula?
Sisikii kula chochote.
Hamna bwana, natakiwa unakula, ngoja nikununulie vichips hivi, sawa?
Na mayai.
Nishike hata begani tuondoke pamoja mama. Oh wow, mtoto huyo.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.